Yatatolewa na Luteni Martin Alphonse Mabena. Kwata ya kimya kimya wanatuonyesha nini leo? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba kukukaribisha uweze kuona kwata hii.
Mtazamaji, tayari kwata ya kimya kimya imekwisha ingia uwanjani na
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Kwata ya Kimya Kimya kilianzishwa rasmi mwaka 2015 na kikosi cha maadhimisho CGU na kimeweza kuonesha maonyesho mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Luteni Martin Alphonse Mabena ndio atakayekuwa akitueleza na kufahamisha hasa nini kitakachokuwa kikifanywa na kikundi hiki.
Kikundi kimeingia uwanjani kikiwa na askari idadi 32 wa kike na wa kiume. Wameingia wakiwa wameshika silaha zao madhubuti kabisa, wamenyooka kuonesha ukakamavu, wakiwa tayari katika kuyalinda, kuyaenzi na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonyeshwa hivi sasa ni namna gani askari wanaweza kumiliki silaha zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa askari ni kuunda umbo la duara, huku kiongozi wao akiwa katikati, na hapa wanaonyesha vitendo mbalimbali vya kumlinda kiongozi wao kutokea pande zote, lakini pia sambamba na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mtazamaji, hiyo ni kwata ya kimya kimya, wanaendelea kuonesha onesho lao, kwata ya kimya kimya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonekana hivi sasa, askari wamejipanga mistari miwili na mkuu wa kikundi akipita katikati yao. Hapa wanaonyesha ukakamavu na namna gani wanaweza kuzimiliki silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kuonesha tu kwamba askari hawa wapo makini kabisa katika umilikaji wa silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa na askari hawa vimerudiwa na askari wenyewe wakisaidiwa na viongozi wao. Wanaonyesha ukakamavu, umakini na uhakika wa vitendo.
Naam, mtazamaji unaowashuhudia hao ni
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha kwata kimya kimya kinaendelea na kwata mchanganyiko, na hapa wakitembea mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakizungusha silaha kwa namna tofauti tofauti.
kwata ya kimya kimya kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kikundi ambacho kinatekeleza maonesho yake kimya kimya. Na kwa mbali unaweza ukamfuatilia Luteni Martin Alphonse Mabena akiwa anatufafanulia matukio mbalimbali yanayoonyeshwa na kwata hii ya kimya, kwata ambayo iko chini ya Luteni Usu Josephine Paul Mwambashi akisaidiwa na Sajini Omar Juma Pogwa, na maelezo yake basi yanatolewa na Luteni Martin Alphonse Mabena. Ni kikundi ambacho kimefungua rasmi maonesho mbalimbali mara baada ya gwaride kutoka, na kikundi hiki kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndicho kimekuwa cha kwanza kuonesha kile ambacho kimeandaa kwa siku ya leo. Endelea kupata burudani hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hawa kama inavyoonekana wako makini kabisa katika Kuhakikisha kwamba mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanaenziwa, yanatetewa, lakini pia yanalindwa kwa umakini mkubwa.
Yote haya mtazamaji unayopata kupitia kilele cha maadhimisho ya miaka 56, miaka ya kukumbuka mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni baadhi ya askari kuzungusha silaha kwa namna tofauti tofauti na kuonesha jinsi gani silaha inaweza kumtii askari.
Sherehe inayofanyika katika uwanja huu wa Amani. Na hivi sasa basi ni onyesho la askari
Na kitendo hiki cha kuzungusha silaha kwa makini na ukakamavu kinafanywa na askari wa kike kama inavyoonekana.
wakionyesha namna tofauti ya kuichezea silaha yenyewe na silaha inavyoweza ikamtii askari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wanaendelea kuonesha ni namna gani wanaweza kumiliki silaha, na kitendo kinachoendelea hivi sasa ni askari kumlinda kiongozi wao huku wakirushiana silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii ndio kwata ya kimya kimya. Askari wako makini kabisa, wakakamavu, wamenyooka na kufanya vitendo sahihi.
Naam, huyo ni Luteni Usu Josephine Paul Mwambashi akitoa taarifa kwa mgeni rasmi kwamba sasa kikundi chake cha kwata ya kimya kimekwisha maliza onyesho lake na anaomba kukitoa uwanjani, ambapo kutoa kwake uwanjani kikundi hiki itakuwa ni wasaa wa tarabushi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huo ndio mwisho wa onyesho, na sasa kikundi cha kwata ya kimya kimya kinatoka uwanjani. Asante.
Hawa ni askari ambao walikuwa wakitumika katika jeshi la polisi zamani kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, maarufu wakiitwa askari tarabushi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya onyesho hilo la kwata ya kimya kimya kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, onyesho linalofuata hivi sasa ni kikundi maalum kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Kikundi hiki kitakuja mbele yako na kukuonyesha kwata za askari wa zamani kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, maarufu askari tarabushi. Kikundi kinaongozwa na Sergeant Major wa polisi Mlekwa Daudi Zakaria, na maelezo kuhusu kikundi hiki yatatolewa na koplo wa polisi Suleiman Mwaim Ali.